Leo tumeingia siku ya pili nzima ya kutembelea mashamba na viwanda vya michikichi, na kiwanda hiki hapa kimewekwa karibu na mashamba ya watu binafsi, outgrowers, ambao wenyewe wanavuna na kuleta kiwandani kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Ni mfumo ambao unamweka mwekezaji anakuwa na shamba lake kubwa ili aweze kuzalisha vya kutosha kuhakikisha kwamba kweli anaweza akaweka kiwanda, lakini inatoa fursa kwa wakulima na wenyewe kulima michikichi na kuhakikisha kwamba wanaweza kauza matunda yao hapa kwa ajili ya kukamua mafuta. Kitu kimoja kikubwa ambacho tumekielewa hapa ni kwamba katika mfumo kama huu ni muhimu sana wakulima kupewa mafunzo ya kutosha. Lini wakati wa kuvuna, mavuno yawe ubora gani, ili kuhakikisha kwamba kweli kila tunda lina mafuta ya kutosha. Endapo kuna wakulima watalima bila kupata mafuta ya kutosha, baadaye bei itabadilika, itashuka chini. Kwa hiyo utakuwa unawaumiza wale wengine ambao wanalima vizuri. Kwa hiyo tutakapoingia katika mfumo huu, tutahitaji kutumia bidii kubwa sana kuwafundisha wakulima wetu, kwa sababu tusingependa sisi kuwe na mashamba ya wawekezaji alafu wakulima waache solemba, labda wafanye kama vibarua wameajiriwa. Tunataka mwekezaji akiwepo, wale wakulima walioko pale waweze kuotesha na wao michikichi yao kwa utaratibu ambao wizara itawasaidia, halafu vile vile tuwape mafunzo ili watakapokuwa wanauza matunda yao wauze kwenye kiwanda kama hiki. Kiwanda hiki kinakamua mafuta ambayo bado hayajakamilika kabisa. Baada ya hapa yanapelekwa Jinja kwa ajili ya kupata mafuta ya mwisho ya kutumia, na kule unaweza kupata na sabuni na kadhalika. Hilo jambo zuri. Kwa hiyo mtizamo wetu tunavyoona sasa hivi tutakaporudi nyumbani, na tumemuomba mwezi huu wa 12 waende, kwa sababu mkuu wa mkoa ameanza kuona sehemu ambayo inaweza ikatusaidia kuwapa eneo kwenda kuandaa wakulima kule kwa ajili ya kuanza kujipanga kuwa na outgrower system ya kutumia. Lakini vile vile tunataka tuandike mapendekezo kwa mashirika ya kimataifa kama IFAD na kadhalika, ili tuweze kupata fedha za kutosha kuandaa wakulima. Kwa vyovyote vile lazima tutumie fedha kuwapanga wakulima wetu, kuwafundisha na kuwasaidia kuanza kilimo, kwa sababu wakati wakianza kuotesha itachukua miaka mitatu, pengine karibu mpaka minne kabla ya kuanza kuvuna. Kwa hiyo lazima tuwaandae, vinginevyo tutaanza na kazi hii alafu matokeo yake ni kwamba wakulima wanaweza wasifaidi. Sasa nirudie tena kama ambavyo nilisema jana, hapa ndio kweli tunaona kilimo cha michikichi kikweli kweli ambacho kinaweza kikatoa tija. Mpaka sasa hivi tunavyojipanga kule Kigoma tunahitaji kuchukua utaratibu huu. Tulijaribu sana kutafuta wawekezaji wakubwa kwa ajili ya kukamua mafuta, hawaji kwa sababu wanahitaji mavuno ya kutosha. Utaratibu tuliokuta hapa Uganda ni kwamba wanaweza wakapata.